Naam, uhali gani mtazamaji wa Supa TV? Baada ya dakika 90 kukamilika, tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa na mashabiki, viongozi na wachambuzi mbalimbali wa soka la Tanzania. Niko na KHALID Chukuchuku. Baada ya dakika 90 kukamilika, lipi la kuongea kuhusiana na mchezo wa leo? Tathmini yake kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, ameona vipi? KHALID, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh.
Fresh. Mbona unaonekana kinyonge sana?
Niko vizuri. Hamna, tumetoka kuenjoy football. Unajua Yanga wamecheza lakini game ilikuwa nzuri. Ruvu wameweza kufunguka, wamepishana katikati ya uwanja. For me nimeenjoy kutazama game nzuri kama hiyo.
Kwa mtazamo wa mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, matarajio mengi ya washabiki wa Young Africans walikuwa wanaona Yanga wanaweza kuibuka na ushindi kuanzia wa goli 2 mpaka na kuendelea. Imekuwaje? Ni safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting ilikuwa imara zaidi ama Yanga wamezembea kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi wa zaidi ya goli 2 kwenda juu?
Kwangu credit kwa goalkeeper wa Ruvu Shooting. Isiaka amekuwa na mchezo mzuri. Umeona amefanya save nyingi, kuna save mbili za Mayele. Zile wazungu wanasema ni big save, yani uwezekano wa kuwa goli ulikuwa mkubwa zaidi, lakini alikuwa amekataa. Mara mbili tulikuwa tumeona. Kwa hiyo pongezi kwa kipa, lakini pia pongezi kwa Yanga mpaka wanafika kwenye goli la Ruvu Shooting, manake timu ilikuwa ina create chance. Ingekuwa timu ina create chance tusingeona hizo save. Kwa hiyo Nabi alifanikiwa, timu ilikuwa inafika kwenye final third, lakini kwa bahati mbaya finishing haikuwa nzuri kwa washambuliaji leo. Mayele hakuwa na siku nzuri, lakini pia kuna nafasi ambayo amepoteza Morocco, unaona kabisa nasema tu ni siku mbaya, siku mbaya ofisini kwa wachezaji. Sio kwamba Yanga hawakuwa wanafika kwenye eneo la mwisho la Ruvu, walikuwa wanafika, lakini finishing tu haikuwa nzuri.
Kwa jinsi ama mwenendo wa Kenneth Musonda baada ya kuanza debut yake ya kwanza kuianza dakika ya kwanza siku ya leo, unamtabiria nini? Unaona ni Kenneth Musonda ambao mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanamtarajia kutoa katika klabu kubwa East Africa na Tanzania kwa ujumla?
Of course ni mchezaji mzuri kwa namna ambavyo anafanya movement, namna ambavyo ana receive mpira, namna ambavyo ana release, lakini mashaka yangu makubwa ni juu ya fitness. Nimemwona mara nyingi amekaa chini ya uwanja, tafsiri yake inawezekana ana lack game fitness au in general fitness yake haiko vizuri, labda akianza kutrain na team kwa muda mrefu anaweza aka gain momentum, lakini nina mashaka juu ya fitness yake, lakini quality anayo hiyo quality ya kuisaidia Yanga.
So far so good. Young Africans tayari kashaanza kutenganisha pale maji na mafuta, kuona kwamba hatua ya kuchukua kombe bado ipo wazi ama safari bado ina matuta mengi kwa hivi sasa.
Mathematically Yanga anahitaji only 20, 22, 21 point kuweza kuwa, yes, ni game 7 na advantage nyingine ambayo anayo hiyo michezo 7, inawezekana katika hiyo michezo 7 michezo mitano anacheza kwa Mkapa.
Appropriate game 7.
Hiyo ni advantage kwa Yanga, lakini namna ambavyo wanacheza, unajua unapofikia bado game 10, bado game 9, mnakuwa tena sio tu kwa ajili ya kwani hamchezi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, mnacheza kwa mahesabu, alama tatu, alama tatu, alama tatu, mwisho wa siku mnakuwa mabingwa. Faida ambayo wanayo ya kwanza ni hiyo kucheza kuwa na fixture nzuri. Michezo mingi ambao wanakwenda kucheza away wanakuwa tayari labda wana ligi inaelekea mwisho. Kwa hiyo mi point ambayo naweza kusema kwamba timu yoyote ambayo itamaliza na alama nyingi zaidi ya Yanga, for me ndio itakuwa bingwa. Kwa maana yake Yanga ndio most favorite ya kwa kushinda taji.
3 weeks to go kabla ya CAF Confederation kuanza. Kwa kikosi cha Young Africans unakitabiriaje? Unadhani mapengo yote yameshazibwa na Yanga anaweza kufanya makubwa msimu huu baada ya ukame wa takriban miaka 3 bila kushiriki mashindano haya?
Of course ukiangalia squad leo uko na Mudathir Yahya kwenye X1 kwenye kikosi ambacho kimeanza, una Sure Boy kwenye kikosi ambacho kimeanza, lakini on bench una Aziz Ki, kwenye bench una Bangala. Tafsiri yake this is a deep squad, timu ambayo ina kikosi kipana. Wale ambao wanaanza wanaweza kukupa kitu, lakini pia backup wako vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo naona kwa ukiangalia squad unaona Yanga wanaweza kufanya vizuri kwenye hatua ya group stage, lakini pia nguvu kwa mwalimu Nabi na benchi la ufundi kwa ujumla kuandaa mipango kuelekea hizi game. Unajua approach ya hizi game za nyumbani lakini zinakuwa tofauti na game za kimataifa, kwa sababu opponent mara nyingi unakuwa hujui anacheza mchezo gani. Kwa hiyo itakuwa ni task kwa mwalimu Nabi kuangalia namna ambavyo anaandaa mipango kuelekea kwenye hizo game. So far Yanga wana hiyo squad ya kuweza kushindana kwenye group ambao wako.
One last word to Yanga fans.
Kwa Kwanza wawe na trust na benchi la ufundi linafanya vizuri, lakini pia ukiacha benchi la ufundi wawe na trust na wachezaji, wawape moyo. Unajua wachezaji ni kama vile sio mashine, kuna muda wanapitia transition period, kuna kipindi wanakuwa na high performance, kuna kipindi wanakuwa na low performance. Wanatakiwa waunge mkono pale wanapokuwa kwenye low performance ili waweze kurudi tena kwenye viwango vyao vya kawaida. Kwa hiyo neno langu, mashabiki waunge mkono wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa Rais Engineer Hersi wanafanya vizuri. Unaona hakuna migogoro yoyote. Kwa hiyo neno pekee la kusema pongezi kwa uongozi, pongezi kwa benchi la ufundi, pongezi kwa wachezaji, lakini washabiki wanatakiwa waunge mkono hizo aspects zote ambazo nimetoka kuzitaja.
Shukrani sana Khalid.
Okay, poa.
Yes, mtazamaji wa Super TV, nilikuwa na KHALID Chukuchuku, mchambuzi wa soka la Tanzania. Tumeweza kuzungumza mengi zaidi, ila ili kupata mazungumzo haya kwa undani zaidi, basi ruka zako YouTube uweze kujionea mwenye. Hii ni Super TV na kusogezea anga.